Kuna mtu ana nafasi tu kwenye idara ya manunuzi mahali fulani. Kitendo tu cha yeye kuwa na nafasi hiyo, amejipa na haki kwenye mitaji ya watu. Yeye anahangaika kuangalia jumla ya mradi. Mradi ni wa bilioni 20. Anadhani bilioni 20 yote ni hela ya mkandarasi. Anashindwa kujua kuwa katika fedha hiyo yote kuna gharama nyingi zimo ndani. Inawezekana katika bilioni 20, kumbe yule mkandarasi fedha anayoweza kupata hata milioni 700 haiwezi kufika. Na anatengeneza mazingira kwa sababu yeye ana nafasi fulani ya kukunyima ama kukupa, basi mzungumze pembeni ili kazi hiyo aweze kukupatia. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kazi nzuri huwezi kuipata kwa sababu mtaji umeanza kula kabla ya kazi yenyewe, na huyo hana cha kufanya kwa sababu asipoonana na huyo mtu wakati mwingine hawezi kuipata hiyo kazi. Nataka nitoe wito kwetu sisi tulio serikalini na hasa idara za manunuzi kote serikalini, si busara wala si utu wala si baraka kwa Mwenyezi Mungu kumfanya mtu fulani ili aweze kupata kazi fulani ni lazima kuone katika misingi ya rushwa. Mheshimiwa Rais anachukia na jambo hilo, na mimi nimekuja kumwakilisha hapa kuambieni tutapambana na kila aina ya hali hiyo.